Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nami nikisimama narudishia Mwenyezi Mungu asanti kwa maana amenilinda, niko mzima na familia yangu, na kupitia hayo yote narudishia Mungu asanti. Narudishia Mungu asanti kupitia hata ibada tulikuwa jana, tuliweza kubarikiwa na kuna jambo nilitoka nayo mahali pale. Bwana asifiwe. Kwanza siku ya leo ilikuwa siku ya msamaha, siku nzuri kabisa. Narudishia dada Sheila asante kwa kutamka hayo jambo, manake nilikuwa nimeshikia dada fulani, dada wawili, na kuna ni juzi tu tangu hata leo imeonenewa hiyo mambo ya msamaha. Last week na I think niliwaongelesha, ilikuwa dada Gentrix na dada Joyce. Nikamwambia kuna wakati mlinikwaza, tukaweza kuongea hapo nje, tukaelewana, wakasema hiyo jambo ilikuwa sababu hii na hii, na niliweza kusikia hiyo jambo na nikawacha hiyo jambo. Bwana asifiwe. Kwa maana nawaambia Gentrix na Joyce, mnisamee kama niliongea vibaya. Nilisikia venye mliambia kupitia hii msamaha yenye tumeambiwa leo, nimewasamea na nyinyi pia mnisamee. Ama kuna dada mwenye amenishikia hapa pia aniachie, ama mwana youth kama nimekukwaza mahali. Haya, asanteni sana. Ibra unasema hakuna. Amen. Narudisha Mwenyezi Mungu asanti kwa maana tukiwa jana ushirika, wakati dada yetu Alice alileta neno ilinibariki. Wakati alikuwa amenena, wakati alimaliza kunena, dada Joyce alisimama akataja jambo, na hiyo jambo ilienda na roho yangu wapendwa. Bwana asifiwe. Kuna jambo dada Joyce alisema na nikatafakari, nikasema hii jambo si ya mchezo. Tuliweza kuamka na tukaweza kushikana mkono, tukasaidiana kwa maombi. Bwana asifiwe. Dada Joyce alisema jambo moja kwamba hii vipo ambapo inatuandama kila wakati, tunakuwa tukisanya kila wakati tunasanya. Kwa nini tusisimame tu kwa maombi tukatae hiyo roho ya kusanya matanga katika hii kanisa? Bwana asifiwe. Ndiposa mimi nasema kwamba kama sijaamka, sijaanza kusoma Biblia ambaye Mungu amenipea, nilikuwa naomba tu tusimame sisi wote tuombe tukikataa hiyo roho ya kusanya pesa ya kuzindikisha matanga kila wakati. Bwana asifiwe. Nataka Mungu ndio atuongoze leo. Na waomba tu msimame, tushikane mkono tukatae hiyo roho. Tumechoka na kusanya pesa ya matanga. Tunataka kusanya pesa ya ujenzi. Bwana asifiwe. Ama wewe unaoichukua hiyo jambo kama jambo ya kawaida, hujui kama kana kwamba kesho ni hapa ni leo, kwangu ni leo, kesho ni kwako. Ndiposa tunahitaji tukatae hiyo roho ya kusanya matanga katika hii kanisa. Tunataka kusanya pesa ya kujenga hekalu ya Mwenyezi Mungu, na tuendelee kuomba. Asante mfalme wa ajabu. Asante Bwana wa mabwana. Baba, ni asante asubuhi ya leo. Tunakabidhi kanisa mkononi mwako Jehova. Wacha Roho wako Mtakatifu katuongoze Bwana. Tunakataa maroho za kifo katika hii kanisa Jehova. Wacha Roho wako Mtakatifu ikatuongoze Jehova. Wacha ukatuzingire na damu yako Yesu Kristo. Wacha Roho wako Mtakatifu katuongoze Jehova. Tunapojikabidhi mkononi mwako Yesu, wacha ukatuguze kila mahali Bwana. Tunakabidhi wazazi wetu wakiwa kule nyumbani mkononi mwako Jehova. Tunakabidhi kila wadada mkononi mwako. Tunakabidhi wanayuthi wote mkononi mwako. Tunakabidhi wachungaji mkononi mwako Jehova. Tunajikabidhi wote familia yetu mkononi mwako. Wacha Roho wako Mtakatifu katuongoze Jehova. Tunapoanza ibada hapa tukileta neno Jehova, wacha wewe ndio ukuwe upande wetu Jehova. Ninaposimama na neno lako Yesu, wacha Roho wako Mtakatifu kaniongoze Yesu. Najikabidhi mkononi yako asubuhi ya leo. Baba, ni asante mfalme wa ajabu. Wacha ukaonekana katika hii ibada Jehova. Wacha Roho wako Mtakatifu katuongoze mahali hapa. Wacha tuzidi kuona mkono wako kwa kila wakati Jehova. Wacha mkono wako wa udari katuongoze. Naomba machache Jehova. Asante Jehova. Asante Bwana. Pasta yetu utatuombea.
Baba, katika jina la Yesu, roho yako imenena Jehova, tukemee pepo mbaya ya vifo Jehova katika familia Jehova. Tumekataa kwa sababu Jehova ulisema tutaishi Jehova na tutafurahia maisha. Mbona tutezeke Bwana mabwana kupitia vifo Bwana? Imetunyang'anya fedha za kutumika katika nyumba lako Jehova. Kupitia dada yetu umenena tuombe juu ya hayo Jehova, na ulisema tuombe Jehova na tutapata. Jehova, tukutafute na tutakuona.
Katika hii njia Jehova, tumekuja mbele zako tukijisalimisha kama kanisa kwa unyenyekevu. Hatujui Jehova kesho itapitia kupitia nyumba gani Bwana, lakini tumekemea katika jina la Yesu pepo mbaya za vifo za watu wa ukoo, watu wetu Jehova, majirani na marafiki, tumekataa katika jina la Yesu. Wacha roho yako itawale Bwana katika manyumba zetu, maisha yetu na afya zetu Bwana. Asante kwa hiyo roho Bwana mabwana, wacha utupiganie Bwana. Umesema vita sio zetu, vita ni yako Jehova. Kwa hivyo siku ya leo kupitia Jehova hekima umetupatia, tumesema tujisalimishe mbele zako kwa niaba ya familia zetu Jehova, tusiangamizwe Jehova. Umesema Bwana mabwana, watu wako wanaangamizwa kwa sababu wamekosa hekima, wamekosa hekima. Leo umeongea na kanisa ya kwamba tukiomba Bwana utasimamisha dhoruba yoyote katika maisha yetu Jehova. Chukua ushukani na utupiganie, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen.
Asanteni sana, asanteni sana. Asante kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo roho dada Sheila abarikiwe sana, na tumeweza kubarikiwa wote waliokuwa wameshikiana. Mimi nimeachia mwenye nilikuwa nimemshikia. Ikiwa nilikuwa nimekushikia nimekuachia na nimebaki mkiwa huru. Hata mume wangu nilikuwa namuomba kupitia hii msamaha yenye imeombwa leo, uweze kusamehe babako. Babako ni babako. Hata kama alikukwaza mahali, hata ikuwe mwisho gani, babako atabaki kuwa babako. Kwa hivyo wacha tu kumsamehe, umsamehe kwa hii jambo imenenwa hapa mahali hapa leo. Naomba Mama Ibra ukuje nisaidie, nataka tukienda haraka haraka. Opaki Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Opaki Yesu kendo.
Asifiwe tena.
Agone Nyasaye no ni erokamano.
Nashukuru Mungu.
Nyasaye no mawanie nyime okinyi ma kawuono.
Mungu ambaye tuko mbele yake asubuhi ya leo.
Ok wabi ketho sa kata matin.
Hatutapoteza muda hata kidogo.
To ang' wadhi kaka Roho mar Nyasaye ang' nodhi kodwa.
Tutaenda jinsi Roho wa Mungu inataka.
Nikech kata ka wer to bende ji osewer.
Hata kama ni nyimbo tumeshaimba,
To kata ka neno bende wadada osetimo neno gi wandugu.
hata kama ni ushuhuda tushatoa na wandugu,
Koro ok wadhi ketho sa kata matin.
hatutapoteza muda hata kidogo.
Wang' wadhi kaka Roho mar Nyasaye ma ang' otimo.
Tutaenda jinsi Roho wa Mungu itatuongoza.
Agone Nyasaye ni erokamano kuom wach ma nya winjo nyoro, machako awinjo kawuono ni wach mar msamaha, wach mar kwayo ng'uono, wach mar kinya inyalo bedo ka in imako wach
Nashukuru Mungu kwa jambo ambalo nilisikia jana, tena nikasikia siku ya leo, kwamba neno la msamaha, kuomba msamaha. Unaweza kuwa ukishikilia jambo
to dada owacho ni seche mimako wachni,
na saa zile umeishikilia.
kata jakwath bende owacho ni inyalo bedo ni imako wachni
Hata pastor amesema unaweza kuwa umeshikilia hilo jambo
to wach mimako ni in ema wachni dhi kodi.
na hiyo jambo ni wewe inasonga nawe.
Ng'ama imako ne cha ting'e ni okia ni imako ne wachni.
Mwenye umeashikia hajui kama umemshikia.
Nyalo bedo ni amako ne ndugu Fred wach moro,
Inaweza kuwa nimemshikia ndugu Fred jambo, yeye hajui kwamba nimemshikia.
to en to okia ni amako ne wachni. Ma kata ochung' oyalo wach Nyasaye, to chunya nyalo kale.
Hata akisimama akihubiri, moyo wangu inaweza kampita.
En ting'e ni obiro yalo wach Nyasaye kendo wachni ang' nodhi adhiya.
Wewe unajua atasonga tu na neno.
To an mamako wachni, ema wachni ang' nodong' mana koda kanyo.
Mimi mwenye nimeishikilia, hii jambo itabaki nami.
Ma kata ang' oyal molokna muma,
Hata kama atahubiri apindue Biblia, sitakuwa na usaidizi.
to ok ang' nabed kod resruok. Nikech ang'o?
Ni kwa nini?
Nikech wach mamakoni.
Sababu jambo ambayo nimemshikia.
Koro wawe wach mar wacho wach.
Tuache maneno ya kushikilia.
Wawe wach mar mako wach.
Tuache kushikilia maneno.
Nikech kata mana an e plot kuma adake kacha.
Sababu hata kwenye ploti mahali ninaishi,
Inya po kukwazana kod jirani.
unaweza pata umekwazana na jirani.
Kendo inya po kimako ne jirani wach.
Unaweza mshikia maneno.
Ma kata kineno nyathi jirani no tineno ka gimoro mok gine.
Hata ukiona mtoto wake unaona ni kama bure.
To pare ni seche mimako wachni, in ma wachni dhi kodi.
Na saa zile umemshikia, wewe ndio hiyo jambo inasonga na wewe.
Awinjo ka chunya ogombo mondo mi adhi amany mama moro e plodwa kacha.
Nimejisikia kwamba niende nitafute mama kule kwa plot.
To ok ang'e ni adhi dhi nang'o, Roho mar Nyasaye ma obiro ongoza chieng' madhi ire.
Roho wa Mungu ndio itaniongoza siku ya kwenda kwake,
Mondo mi adhi akwaye ng'uono.
ili niende nimuombe msamaha,
Nikech nitie kaka chunye okalaga,
sababu kuna vile moyo wake huwa inanipita.
to an be naduogo madhi baweye kanyo.
Hata mimi nilirudi nikamwachilia.
Koro akwayo Nyasaye mondo omiya rieko mondo mi amanye mondo mi akwaye ng'uono.
Naomba Mungu anipe hekima niende nimtafute, sababu hiyo neema ndio tushafunzwa.
Nikech ng'uono ema nyo osepuonj ka. Nikech inya po ka nitie wach manyalo dong' kodi.
Kuna jambo inaweza baki nawe,
Nitie weche Cha.
Hautasikia hiyo neno.
Nitie wach moro madhi kodi.
Kuna jambo inaenda na wewe,
Samoro kokalo kata kuom dalau kacha.
pengine kupitia hata kwa dada mwingine.
Isechopo hekalu mar Nyasaye, to eka igo kwan, iparo gik mane timore e dalau.
Ushafika hekaluni, ndiposa unapiga hesabu. Nakumbuka yale yalitendeka nyumbani,
Kaparo kata kaka minwa gi wuonwa nosetho.
nikikumbuka wazazi wangu walishaaga.
Seche ma ang' injili ochuoyo chieng',
Saa zile injili imeshika moto, saa zile watu wameenda magotini,
ma koro ji odhi ewi chonggi, kar mondo mi alam ne wach manya winjo, to an aywak kaparo mamawa gi babawa mane osetho.
badala niombee kile nilisikia, mimi nalia nikikumbuka wazazi walioaga,
Nikech ok ang'eyo wach mane awinjo e dier odno.
sababu sijajua maneno niliyosikia kwao.
Mano e wach manyalo dong' kod ng'ato.
Hiyo ndio jambo inaweza baki na mtu.
Apo kaparo chien jowadwa.
Nimekumbuka kule nyuma wenzangu, nakumbuka kule nyuma wenzangu, mahali Mungu amenitoa.
Apo kaparo chien. Kuma Nyasaye osegola. Nikech nitiere ages maga, nitie mbesena,
Kuna wale wa umri wangu, marika yangu, kuna marika yangu
nitie mbese manyo onyuolwa godo. Ma po ka moko ninyalo ike chien e kor dala.
naona kama wanaweza zikwa kule nyumbani nje ya
Seche moko koro ka an e hekalu mar Nyasaye kama,
pengine nikiingia hekaluni mwa Mungu
awacho ni kok in Ruoth ema nyibedo jakora.
naanza kujiuliza,
To kara an be noika mana e tie dala.
hata mimi ningezikwa pale nje.
Ruoth kok in ema nyibedo jakora,
Mungu, kama wewe sio wa upande wangu,
to kata dier oda be kara da onge.
hata kwangu singekuwepo.
Mano wuoyo kuom wach manyalo dong' kod ng'ato.
Hiyo nanenea jambo ambayo inaweza baki na mtu.
Inyalo bet iwacho niya, Dada Joyce gini gi be, kochopo sa pako Nyasaye, ok gidwa chung' mondo mi opak Nyasaye.
Unaweza keti ukiongea. Dada Joyce pia, ikifika saa ya kusifu Mungu hawataki kuamka wasifu Mungu.
In ang'o momoni mondo mi ichung' ipak Nyasaye?
Wewe ni kwa nini hauwezi amka usifu Mungu?
Wek ng'iyo ng'at mok dwa chung' mondo opak Nyasaye.
Wacha kuangalia yule hataki kusifu.
Kiparo kuma Nyasaye osegolie, to ok inyal ng'iyo ni ng'ane ok chung' mondo mi opak Nyasaye.
Ukikumbuka mali Mungu amekutoa, hauwezi angalia jinsi mtu amekaa, sababu wewe ndio usema.
Nikech in ema ijawach niya, ni an ndugu Fred ema kapako Nyasaye,
Mimi ndugu Fred akisifu Mungu naona kama nguvu inanishika.
to awinjo ka Nyasaye mulaga. An dada Josephine ka japak Nyasaye, eka awinjo ka Nyasaye mulaga.
Mimi dada Josephine kama amesifu, ndio huwa naona nikiguzwa.
To min Jose kapako Nyasaye, to ok ane kata ka nyalo lamo Nyasaye.
Na mama Ibra akisifu Mungu, sioni kama ninaweza omba Mungu.
Ibiro dong' mana kamano.
Utabaki tu mahali hapo,
To wan wabiro dhi, wan wabiro dhi mana gi Nyasaye mopakono.
na yeye atabaki tu na Mungu wake ambaye anasifu.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ok wadhi ketho sa.
Hatutapoteza muda,
Wadhi e Muma.
tunaenda kwenye andiko.
Jasomo mondo osomna Zaburi 51
Mwenye anaenda kusoma nisomee Zaburi 51 aya ndogo 10 mpaka 12.
kare 10 nyaka 12. Kiswahili unaweza soma Sheila.
Zaburi 51 aya ndogo 10 mpaka 12.
Zaburi 10 mpaka 12.
51.
Psalms 51 10 12.
Psalms 51:10-12 inasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho ya uthabiti ndani yangu.
Amen. Amen. Wacha tu hapo. Ndiko dada Joyce soma na Kijaluo.
Wacho, A Nyasaye, chwena chuny manyien kendo miya paro malong'o mopong' gi luoro. Kik iriemba e wang'i, bende kik imaya Roho mari maler. Duokna mor mane an go kane iwara, kendo mi chunya bed gi luoro.
Amen. Amen. Ai Nyasaye, chwena chuny manyien kendo miya paro malong'o
Ee Mwenyezi Mungu, niumbie moyo mpya, tena unipe moyo wa udhabiti ambaye imejazwa na heshima.
mopong' gi luor. Mano dada mosedong' piny wuoyo gi Nyasaye.
Huyo ni dada ambaye ananena na Mungu.
Iwacho ni Nyasaye ni a Nyasaye, miya chuny manyien, miya chuny manyien man koda luoro.
Unasema, E Mungu, nipe moyo mpya, niumbie moyo mpya. Mimi na uoga.
Mano dada mong'e Nyasaye.
Huyo ni dada ambaye anamjua Mungu.
Iwacho ni Ruoth miya chuny manyien.
Anaambia Mungu, niumbie moyo mpya.
Kik
Moyo niliyokuwa nayo wakati uliniokoa.
Nyasaye miya chir mane an go e kinde mane wara.
Mungu unipe ujasiri niliyokuwa nayo wakati uliniokoa.
Ma kata kochopo sa pako Nyasaye to ok arit mondo mi oluonga.
Hata ikifika saa ya kusifu nisingoje kutajwa.
Ma kata kochopo sa ushirika kata koth chwe to awuok adhi e ushirika.
Hata ikifika masaa ya ushirika ninaelekea ushirikani.
Mano ndiko ema gima ndiko wacho.
Hivyo ndio andiko linasema.
Ni duogna e chuny mane imiya ndalo mane iwara.
Nirudishie moyo ulionipa wakati uliniokoa.
Wadhi e muma machielo.
Tutasonga kwenye andiko nyingine.
Zaburi 121.
Zaburi 121 aya ndogo 1 mpaka 2.
1 nyaka 2. Swahili
Aliye na ya Kiswahili. Zaburi 121 aya ndogo 1 mpaka 2.
1 2.
Psalms 121 from verse 1 to 2.
Psalms 121 1-2 inasema, nainua macho yangu nitazame vilima, msaada wangu utatoka wapi?
Hallelujah.
Msaada wangu hutoka kwa Bwana, muumba wa mbingu na dunia.
Amen.
Amina.
Ndiko wacho niya,
Andiko linatuambia ya kwamba
ating'o wang'a karango gode.
nainua macho yangu juu.
To ere kuma konyruokna biro aye?
Ni wapi msaada wangu utatoka?
Nating'o wang'a karango gode,
Nimeinua macho yangu nikitazama milimani.
apenjo kuma konyruokna dwa aye.
Nauliza mahali msaada wangu utatoka.
To konyruokna ni dwa mana kuom Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto.
Msaada wangu utatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Tadier kata kirango ni mamau nitiere,
Kwani ukiangalia hata wazazi wako,
nikech nitiere wach manyalo maki nyaminwa kata owadwa,
kuna jambo linaweza kakushika.
ma kata ine ni wuonu kata minu nitie, ok onyal konyi.
Hata kama uko na wazazi, hawezi kakusaidia.
Chopo time ma ok ginyal konyi.
Inafika wakati hawawezi kakusaidia.
Chopo thuolo ma kata ng'atni ok nyal konyi.
Inafika wakati hata mbavu yako hawezi kakusaidia.
To nitie jal manyalo konyi,
Na kunaye yule ambaye anaweza kusaidia, ambaye ukimlenga na machozi atakusaidia,
ma kichome koda pi wang' kod othiny um, ma en Yesu Kristo ma wuod Nyasaye.
ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Nyasaye no nyalo bedo ni Nyasaye, nikech owacho malong'o chutho niya, ni nating'o wang'a karango gode kuma antie,
Huyo Mungu anaweza kuwa Mungu, sababu amesema ya kwamba nimeinua macho nikitazama mahali msaada nikapata msaada unatoka kwa Mungu peke yake.
to ayudo ni konyruok na mana kuom Nyasaye manyalo gik moko duto. Mano kaka ndiko wuoyo.
Hivyo ndio jinsi andiko linanena.
Owacho ni nating'o wang'a karango gode,
Inasema nimeinua macho nikitazama milimani, nikapata msaada inatoka kwa Jehova.
tayudo ni konyruok na mana kuom Jehova Nyasaye. Wadhi kendo e ndiko mogik.
Tutaenda kwenye andiko la mwisho.
Wadhi somo Mathayo 7
Tutasoma Mathayo 7
kare 24.
aya ndogo 24.
Sorry. Kapok wasomo mano wadhi somo Saburi
Samahani, kabla tusome hayo,
124
Zaburi 124
kare 1 nyaka 3.
aya ndogo 1 mpaka 3.
Asto muma mogik wadhi somo Mathayo 7
Andiko la mwisho tutasoma Mathayo 7
nyaka 24. Ndogo 24.
aya ndogo 24.
Psalms 124 verse 1 inasema ya kwamba kama Bwana asingelikuwa upande wetu, Israeli na aseme sasa. Kama Bwana asingelikuwa upande wetu wakati watu walipotushambulia, wakati hasira yao ilipowaka dhidi yetu, wakatumeza tungali hai.
Amen. Amen.
Amen.
Owacho kama ni ka dine bed ni Ruoth Nyasaye ok obedo jakorwa,
Biblia inasema ya kwamba kama Mwenyezi Mungu hangekuwa wa upande wetu,
ka dine bed ni Ruoth Nyasaye ok obedo jakorwa,
kama Mwenyezi Mungu hangekuwa wa upande wetu,
to kara ang'o ma dine otimorenwa?
ni nini ingetutendekea?
Ka Ruoth Nyasaye dine ok obedo jakorwa, to ang'o ma dine otimorenwa?
Kama Mungu hangekuwa wa upande wetu, ni nini ingetutendekea?
Kare wasikwa dine omonjowa,
Maadui wetu wangetuvamia.
kare wasikwa dine onyierowa,
Kumbe maadui wangetuchekelea kama sio Mungu kuwa wa upande wetu.
kok Nyasaye mane obedo jakorwa. Seche mane in kod dwaro,
Saa zile ulikuwa na mahitaji,
manye in ewi chongi kichomo kod Jehova wach,
saa zile ulikuwa unalenga Jehova na jambo,
iwacho ni Ruoth ato dala koro ema dwaro,
ukasema Jehova, ninataka tu boma.
iwacho ni Ruoth ato nyathi ema koro adwaro,
Ukasema Jehova, ni mtoto ndio
Ni an ema nakendi koso jogo ema nokendi.
Aliniambia mimi ndio niliyekuoa, sio hao.
Nabedo kod chir moro.
Nilikuwa na ujasiri fulani.
Awacho ni kara wadong' kod Nyasaye.
Nikasema kumbe wacha nibaki na Mungu.
Nikech ng'at madago bende oseyie ni in Nyasaye manyalo.
Kumbe hata mume wangu ashakubali.
To yie ni Nyasaye no nyalo adier kichome kod pi wang'i.
Na ninakubali kumbe Mungu anaweza ukipeleka na machozi.
Nyasaye no norucho nyinge maricho maniluonga.
Huyo Mungu ndiye alibadilisha majina niliyobandikwa.
Mochwe oketona nying maber mabedo min nyithindo.
Akanibandika jina mpya nikatajwa mama watoto.
Emomiyo kochopo kata seche mag ushuda jowadwa,
Ndiposa ikifika hata wakati wa ushuhuda sitakangi kuchelewa, sababu kuna zile Mungu ashanitendea.
ok adwa ga deko. Nikech nitie gik ma Nyasaye osetimo e nyima. Inyalo bedo kod ushuda piny kama ibedeno.
Unaweza tulia na ushuhuda hapo chini,
Samoro wach nitie moro madhi kodi.
pengine kuna jambo linasonga nawe,
Ibiro wacho ni dada ma wendo cha biro winjo gini.
utasema dada mgeni atasikia.
To kara ber mondo mi ichung' mondo mi iwachi.
Inafaa usimame useme,
Taduogo wacho ni wacho neno kara gonyo ng'ato thuolo.
kumbe Mungu anafungua mtu, anaweka mtu huru.
Awacho ni chung' koda neno.
Nasema kusimama na ushuhuda inafungua mtu, anabaki huru kupitia ushuhuda.
Gonyo ng'ato thuolo kendo idongo thuolo. To kupitia ushuda, Nyasaye no bedo ni Nyasaye.
Mungu anakuwa Mungu, Mungu anasimama nawe.
Nyasaye no chungo kodi. Apako Yesu mang'ongo.
Nasifu Mungu wa baraka.
Opakuru Yesu. Wangapi wananipenda?
Peperusha Mungu mkono. Wangapi wananipenda?
Wadhi nyime.
Tunasonga mbele.
Mathayo 7:24.
Mathayo 7:24.
Wang' nwalor mana kanyo.
Tutamalizia tu hapo.
Kendo an akwayi ni mondo mi imak kari.
Naomba ushike mahali pako.
Akwayi ni kik chunyi kala.
Nilisema moyo wako usinipite.
Timak mana wach machung' godo kae.
Ushikilie tu jambo ambaye nimeamuka nayo, sababu sio mambo yangu, ni neno ambaye Mungu ndiye alinituma nayo.
To nikech ok en wachna. En wach ma Nyasaye mane osiemona mondo mi achung'. To ka chunyi ang' nokala, to ang' ni a nono.
Kama moyo wako itanipita, utatoka tu bure.
A dilosi okapuni mana mar winjo wachni.
Utaandaa tu kikapu chako ya kusikia neno.
Wachni nyalo gonyi thuolo kuom wach matek mosemako ngimani.
Hiyo neno inaweza kukufungua kwa jambo ambaye ishakushika, kwa jambo ambaye hauoni ikienda vizuri, kwa jambo ngumu inayotoka kwenyu,
Kuom wach mok ine kadhi maber. Kuom wach matek mowuok e dalau. Kuom wach matek momoko kata kuom nyimegeni.
kwa jambo ngumu ambaye ishakuwa kwenu,
Kuom wach matek mokwamo e dalau.
kwa jambo ambaye imekwama kwenyu.
Samoro jowadwa nitie nyimegeni bende ma be nonyuolugo mana maber.
Pengine wenzangu, kuna madada zako ambaye mlizaliwa nao pamoja,
To eka jachien mar tembe kor piny,
ndiposa shetani ya kutembea duniani, shetani ya kutembea kuzunguka, ambaye wanazunguka wakirejea bomani, shetani ambaye alikufa bila kuoleka, ambaye huwa anashika watoto wachanga wakirudi hapa mabomani,
jachien mar tembe kor piny nyomakogi kendo giduogo mana e dala. Jachien manotho kok okendo gi joramo ne nyithindo machandi ka githembo ka giduogo die dala. Dong' seche gi madichung' miwach ne Yesu niya, ni Nyasaye an manye miya kara.
inafika wakati waende, Yesu, mimi ulionipa Jehova, si unaweza simama nami?
Jehova dong' dichung'ie koda. Nyasaye an manye miya kara.
Mungu, mimi ulinipa kwangu, unaweza simama nami?
Donge dichung'ie koda. Nyasaye manye miya ng'etna.
Mungu, ulinipea babu yangu, unaweza kufunika.
Donge diumnago kata ne die ndara. Nyasaye manye miya kothena.
Mungu, ulinipea watoto, unaweza wafunika hata shuleni.
Donge diumne kata gin e skul. Apako Yesu ma ja-Nazareth.
Amina.
Agone Nyasaye malich ni erokamano.
Nashukuru Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu, Mungu ambaye hutendea binadamu, anatendea wale walioachwa, anatendea wale walioshakwajina.
Nyasaye malich. Nyasaye ma jatimo ne mon. Ojatimo ne joma ojwang'. Joma kargi nyoseruchore. Nyasaye jitimo ne joge ma nyosejwang'.
Mungu anatendea watu wake ambaye walishawachwa, wakasemekana ya kwamba hawataweza, haitawezekana.
Nyowach niya, ni kaditi kata to ok nyalore. Joka nyando ok ang' nonyal. To Nyasaye ma jaduong' chung' dala.
Na Mungu anasimama boma.
Ajabu nyoduogo mochungo dala.
Alikuja akasimamisha boma.
Nyasaye ma jaum die dala.
Mungu ambaye huwa anashikilia boma alisimamisha boma.
Nyoduogo mochungo die dala. Nyasaye ma jachiel joge.
Mungu wa kufunika watu wake alirudi akafunika boma, boma ambaye ilishawachwa, ambao walijua kuna kitu inaweza.
Nyoduogo mokelo warruok e die dalano. Dala ma nyosejwang'. Ma nyong'e ni onge wach manyalo wuoke. Jotich Nyasaye ma nyowuok e dier dalano.
Watumishi wa Mungu walikuwa wanatoka
Dala ma nyosejwang'. Dala ma nyosejwang'.
boma ambaye ilishawachwa,
Ma nyosewach ni kata mabati ok nyal chung'ie.
ambaye ilishasemekana kuna mabati kama Mungu alileta mabati katika boma ambaye ilishawachwa, ambaye ilishasemekana kuna gari haitaingia.
Nyasaye nyochungo mabati kendo dalano nitiere mabati. Dala ma nyosejwang'. Ma nyosewach ni mtoka ok nyal chung'ie. Nyasaye nyotimo ng'uono.
Mungu alitenda mema, akaleta gari kwa hiyo boma, boma ambaye ilishawachwa.
Ma mtoka nyojabu ochung' e dier dala cha. Dala ma nyosejwang'. Awuoyo kuom gima osejwang'. Ang' nwa malo mondo mi walam Nyasaye.
Naongelelea kile kilishawachwa. Tutaamka tuabudu,
Nikech seche ma kamagi ema jochiende jochung'.
sababu masaa kama hizi ndipo shetani
Seche gi ang' nwachung' mondo mi walam Nyasaye jowadwa.
Naomba tumuamke na tuombe Mungu.
Ang' nwachung' mondo mi walam Nyasaye.
Pray, pray, tell God, here I am, God. I am before you, God. You called me to this service. I cannot just go the same way I came. Since we started this service, you've heard God talking to each and everyone. But there is a way God is talking to you as an individual in a special way. So wherever you are standing, just imitate what God's plan for your life is. Kumbuka tu Mungu ako na mpango gani katika maisha yako. Tangu hii ibada ianzwe, vile Mungu ametuongelesha, samehane, samehane kwa mmoja kwa mmoja. Alafu amemaliza na dada akisema ya kwamba kila mtu achunguze roho yake, achunguze roho yake. Hii kitu haitaki umati. Unarudi tu nyuma, unasikia hii maisha mimi ndio ninafanya uamuzi katika hii ibada. Ninakuuliza ukiwa hapa, vile umesikia tangu asubuhi, umepiga hatua ama umebaki tu vile ulivyoingia hapa? Na nilisema ya kwamba Injili ilikuja ili itubadilishe. Ukiwa hapa unasikia mabadiliko ama bado uko tu vile? Asante Jehova kwa ajili ya neno lako. Umetumia hawa wadada wawili Jehova, ili kama kuna mtu amepatikana mahali pabaya apate kuokoka siku ya leo. Kwa hivyo ukiwa katika hii ibada, hii nafasi ni yako wewe mwenyewe binafsi. Kuna andiko dada ametaja na hajasoma, nilikuwa nimeifungua katika Mathayo 7 aya ndogo 24. Inasema ya kwamba basi kila asikie haya maneno yangu na atakayeifanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa hivyo hatuwezi kuwa wajinga wote katika hii ibada. Kuna mtu mmoja mwenye akili, na andiko linasema kama kuna mtu ataifanya zile alisikia tangu ibada ianze, atafananishwa na mwenye ako na akili. Kwa hivyo hii nafasi ni wazi kabisa. Kama uko hapa na kuna jambo unataka Mungu akusaidie. Dada yangu amesema na ametaja na amesema kwa ukweli ya kwamba katika Zaburi 124 andiko linasema kama Mungu angekuwa pande yetu, maadui zetu wangetumeza tukiwa hai. Kwa hivyo kama kuna vile unatambua ya kwamba Mungu anaweza katika maisha yako na unamhitaji sahihi, amesema nimesimama kwenye lango, ninabisha, kama mtu atakubali niingie, nitaingia nikae pamoja naye katika ibada. Kama wewe unajihisi wewe ni mtu mwenye akili, nafasi ni yako, chukua hatua, inua tu mkono yako, tunataka kuomba pamoja ili Mungu akutendee, Mungu akutetee, Mungu akupatie amani ndani ya roho yako, Mungu akutawale, Mungu akupiganie. Amesema nimeinua macho yangu nitazame mlima, katika andiko la Zaburi 121 ya kwamba msaada yangu itatoka wapi? Msaada yangu itatoka tu kwa Mungu. Asante Jehova kwa ajili ya andiko lako. Andiko lile umesema alitakuja na irudi bila kufanya jambo. Katika hii ibada lazima kuna mtu atatendewa, lakini kama uko mwenye ako na akili, pengine ni wewe. Inua tu mkono, nataka tuombe pamoja. Inua tu mkono, inua tu mkono. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Oh, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa, oh, na ijulikane, aijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yuko. Just sing it, just sing it in your heart. Mungu. Katika kitabu cha Yeremia 32 Mungu anasema ni jambo gani lisilowezekana na Mungu? Kwa hivyo ukiwa katika ibada usirudi vile ulikuja.
Andiko linasema ni jambo gani lisilowezekana na Mungu? Popote alienda, popote alitajwa, Yesu alitenda mema. Hata siku ya leo jina lake haijabadilika. Atakutendea mema, atakutendea mema. Ninakupatia nafasi nzuri dada yangu na ndugu yangu. Usione unakuja mbele ya binadamu, inua tu mkono yako, wewe ongea. Andiko linasema tutasema na kinywa chetu na tukiamini ndani ya roho yetu, na tutatendewa na tutaokolewa. Asante Jehova kwa ajili ya dada yetu. Ni mtu mwenye akili, ni mtu mwenye akili Jehova. Tazama huyu mwenye akili Jehova amekulilia akisema siku ya leo ni siku yake, hatarudi vile alivyokuja. Naomba Jehova, kama ufalme wa mbingu iko, tetea huyu dada, mtendee wema Jehova. Mimi ulinichagua ukasema tutawawekelea mkono na wewe utatenda Jehova. Ninapomwekelea mkono, ninapomsaidia kwa maombi, wewe ndio Mungu uliyemuumba, ulimjua hata kabla hajazaliwa katika tumbo la mama yake, ya kwamba siku ya leo ni siku yake. Naomba ukamtendee Jehova. Asante Jehova kwa ajili ya dada yetu Christine. Mimi ni binadamu, sijui ni nini kiko ndani ya roho yake. Na andiko lako inasema kila mtu achunge roho yake. Leo ameona achunge roho yake zaidi ya kila kitu aliyo nayo. Jehova, unasema mahali mali ya mtu iko, hapo ndio iko roho yake. Jehova amekutambua siku ya leo. Naomba mbingu ikamtendee wema Bwana. Tuma malaika zako na Roho Mtakatifu yako ikamtawale maisha yake. Jehova, unamjua vile ananyenyekea mbele yako siku ya leo. Jehova, unapokumbuka wamama wengine, kumbuka huyu mama katika ufalme wako. Nimenena mazuri, nimenena baraka katika maisha yake katika hii ibada. Wacha hii ibada iwe yake siku ya leo, mahali atakumbuka mahali wokovu ilianzia. Kama vile umesema jambo lisilo lile ngumu wayaletee Jehova, amekuletea Jehova. Jehova, umbebesee hizo mzigo, abaki akiwa huru. Na ni katika jina la Yesu nimenena mazuri kuanzia siku ya leo. Anapoamka katika goti lake, wacha baraka zifuatane naye na ziandamane naye. Na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Kwa ajili ya dada yetu Faith, Jehova, ninamkabidhi mkononi mwako Jehova. Kuanzia siku ya leo amebeba imani tofauti na yale aliyokuwa yake. Umesema mtu akigundua Jehova mahali alikosea katika njia, unamkumbuka Bwana. Umesema utaacha kondoo 99 na ile moja imepotea na imerudi, utamtafuta na tayari umemtafuta. Jehova, siku ya leo, wacha hii siku ya wokovu, mbingu zifurahie, malaika zishangilie Jehova, kwa ajili ya huyu dada Jehova. Mahali alipungukiwa Jehova, naomba ukamtie nguvu Bwana, kwa sababu umemjua Jehova. Wengine walikosea, walipotea, na hivyo ndio dunia ilienda nao, lakini yeye umempatia nafasi kwa mara ingine. Jao Jehova, asikusahau Bwana, akikula akukumbuke, akivaa akukumbuke. Jehova, umesema tukuheshimu na mali zetu yote. Wacha maisha yake ikukuheshimu Jehova, unyenyekevu zake ikupendeze Jehova. Siku ya leo, kuanzia siku ya leo natangaza uhuru wake Jehova. Asante Jehova. Naomba Bwana mabwana, hii imani Jehova isiende hivyo. Jehova, Roho Mtakatifu wako ikatawale imani yake. Kila hatua anapiga, kila goti atapiga mbele zako ikutukuze Jehova. Naomba kwa ajili yake, nimesimama kwenye pengo katikati yako na huyu dada Jehova, weka wokovu ndani yake, wokovu yenye iko na miujiza na inatenda makuu. Oh, kwa majirani, kwa hiyo ukoo mahali alizaliwa, wacha wokovu ionekane katika maisha yake, na atakuwa baraka kwa wenye wanamjua kuanzia siku ya leo, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Baba, katika jina la Yesu ninamkabidhi huyu dada mkononi mwako, tawala maisha yake. Unajua kwa nini amepiga goti lake chini. Hiyo ndio muhimu katika ufalme wako. Bariki Jehova njia zake. Jehova, wacha neno lako iwe taa ya mguu yake. Popote atakanyaga awe baraka kwa wengine, Hata kwa maisha yake umpatie amani inayotoka kwako. Asante Jehova kwa kumpokea. Jehova, umpokee katika ufalme wako, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Sema amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu, kumbuka Lilian msichana wako Bwana. Unajua mzigo gani iko ndani ya roho yake. Mimi kama binadamu sijui, lakini katikati yako na yeye nimesimama na maombi nikisema, Bwana mabwana, chochote utatendea wasichana kama yeye, hata yeye andika jina lake katika kitabu cha uzima. Jehova, umbariki, umtafutie njia mahali hakuna njia. Asante Jehova kwa siku ya leo, nimeona wokovu kupitia huyu dada. Jehova, tenda wema, nategea na ninangojea kwa saburi Jehova, ushuhuda yenye itatoka kwamba siku ya leo alipopiga goti lake Jehova, neema yako itakuwa imemtosha mahali anaishi, popote anaenda, na atakuwa baraka kwa wengine, na ufalme yako itapata kuinuliwa. Na ni katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu. Amen. Baba, kumbuka Mela, kumbuka Mela, mama yake pamoja na hiyo familia. Jehova ukambariki, nena mazuri katika maisha yake. Naomba uponyaji Jehova, bariki mtoto, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Mtoto mdogo Jehova, umesema waacheni watoto waje kwangu. Kama utakuwa na roho kama ya huyu mtoto, utaona ufalme wa mbingu. Siku ya leo mtoto amefika mbele yako Jehova. Naomba Jehova, anapoendelea kuwa mtu mzima, kumbuka huyu mtoto apate nafasi katika ufalme wako, akutumikie, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Asante kwa ajili ya huyu msichana mdogo Jehova, amekuwa wa baraka katika ufalme wako, amekuwa akitutumbuisha, anatuimbia, anakuchezea. Jehova, maisha yake ninayakabidhi mkononi mwako. Wewe Jehova ndio msaada wake kwa hiyo familia. Jehova, awe baraka kwa wazazi, hata familia mzima. Katika nyumba ya Jese ulichagua mtoto mdogo Daudi, hata katika hiyo nyumba ninanena baraka juu ya huyu mtoto, awe msaidizi katika hiyo nyumba, na nyota yake Jehova isiende bure. Bariki huyu msichana katika hiyo boma Jehova, alete wokovu na alete miujiza na ishara katika hiyo nyumba. Nyota yake Jehova kama nyota ya Yusufu ionekane, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen, amen, amen. Asante Jehova. Wenye wameketi, simama tunapomaliza hiyo ibada. Baba, katika jina la Yesu, kumbuka wenye uliwaita. Umesema Jehova, Jehova, sio nguvu yao walifika mbele yako. Jehova, ni neema tu ulifanya ukawaita Jehova. Mimi sio mchungaji, sikuwapigia simu, lakini wewe ndio uliwaita katika ibada yako. Naomba Jehova ukawabadilishe Jehova ndani ya roho, sio mwili, lakini roho yao wakutegemee, wakutafute, wakuamini kwa kila jambo wamesikia katika ibada ya siku ya leo. Wanaposameana, wanapotunza roho yao, Jehova, roho yako iwatawale katika manyumba zao, mahali pa kazi, hata mahali pa biashara. Oh Jehova, wanapoanza wiki, tembea nao kwa kila jambo. Jehova, wabariki watu wao wakiwa mashambani ama wakiwa jijini. Jehova, wenye wamepatikana na msiba, wenye Jehova watasafiri, safiri pamoja nao. Asante Jehova, kwa maana wewe ni mwaminifu Bwana, kwa wale watakao kuamini. Jehova, imani ndogo kama mbegu ya kalidari, Jehova, inaweza fanya makuu katika maisha ya mtu. Naomba Jehova, ninajua kuna wengine wako na upungufu juu ya imani, hawajaamini, lakini ile imani ndogo watabeba kutoka nayo katika hii ibada, iwe baraka katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen, amen. Naomba mkae chini kwa dakika tu 15.